Kufuatia mabadiliko ya hali ya anga humu nchini, wataalam wa kilimo wamejitokeza kuwashauri wakulima wa mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia kuhusu mbinu mwafaka za kuboresha uzalishaji wa mahindi mwaka huu. Na kwa hivi sasa, mtazamaji, tunajiunga naye mwanahabari wetu Collins Shitiabayi ambaye atatujuza mengi zaidi kuhusiana na shughuli hiyo inayolenga kuboresha sekta ya kilimo nchini, ikizingatiwa kwamba asilimia kubwa ya wenyeji wa kaunti ya Trans Nzoia hutegemea pakubwa ukulima.
Wanapima sukari, wanapima blood pressure, hizo vitu zote, na wanakuadvise vile utafanya kama kuna matatizo.
Si ukulima pekee Lulu Hassan, bali wanategemea kilimo cha mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia, kwani zaidi ya asilimia 40 ya ile ugali ambayo inaliwa katika taifa hili, mahindi hayo yanatoka katika kaunti ya Trans Nzoia.
Kwa hivyo pia tusikae chini sana, kuna wako hapa, unaweza watembelea watakusaidia. Hiyo ni sawa sawa, lakini tafadhali usiende kabla huja visit any of the
Na mabadiliko ya hali ya anga katika eneo hili ni mojawapo ya vigezo ambavyo vimewafanya wakulima kuwa na wasiwasi katika eneo hili, kwani kaunti ya Trans Nzoia huzalisha zaidi ya magunia milioni 6 ya mahindi na huenda magunia hayo yakateremka chini kutokana na mabadiliko ya hali ya anga.
huja visit any of usiende kama huja visit all the stands Kama kuna swali ukuje kwangu binafsi.
Nitazungumza na mmoja wa wakulima hapa. Karibu tu, songea karibu. Je, mabadiliko haya yameweza kuathiri vipi? Nitakushikia.
Mabadiliko haya yameanza kuathiri mbegu zetu kwa kuwa tukipanda sasa jua mara mvua kidogo, jua nyingi inaleta mabadiliko, hata huwa inafanya vizuri sana.
Hapa leo umefika kufanya nini? Kujifunza nini?
Leo nimekuja kujifunza ukulima zaidi, ujuzi zaidi kulingana na wataalamu wale wako hapa, waniongezee utaalamu ndio nipande mahindi ya kutosha nyumbani.
Okay. Tunakuta kwamba baadhi ya wakulima huwa wanalalamika bei mbovu ya mahindi, lakini bado wanaendelea kutekeleza shughuli ya kilimo. Ni nini inawafunga nyinyi wakulima katika shughuli za kilimo cha mahindi na msilime vyakula vingine?
Mbegu huwa inabadilika, nini, bei huwa inabadilika badilika badilika, lakini kwa wakulima haswa wa Trans Nzoia hatufi moyo, manake hii mahindi hapa ndio huwa inafanya vizuri sana. Kwa hivyo huwa tunaendelea, ingawa tunabadilisha na mboga zingine, vyakula vingine ndogo ndogo, lakini tunatumia sana kampuni ya Seedco tukupatia mbegu bora na ndio ya mazao mazuri. Asante.
Wewe ni mtaalamu wa masuala ya kilimo katika taifa hili. Je, mabadiliko ya hali ya anga yanaathiri vipi swala la kilimo katika mwaka huu?
Ukiangalia sana sana mwaka huu kumekuwa na mambo ya magonjwa, kumekuwa na mambo ya mvua kubadilika na kuwa pia latest kumekuwa na mambo ya hata locust. So climate change huwa tunasema iko na sisi hapa, na tunahimiza wakulima wa sahizi. Ukulima wa sahizi sio ukulima kama ule wa zamani. Mvua imebadilika, so lazima wakulima wafanye kitu ambayo tunaita climate smart. Na climate smart ni kuchagua mbegu ambayo inaweza kuwa tayari kwa muda mfupi, ambayo inaweza kukupatia mazao mazuri kwa msimu ambao mvua inaregarega, huwa tunasema hivyo kama wataalam. Climate smart ni kufanya uchaguzi wa mbegu ambayo inaweza komaa kwa haraka na ikupatie mazao ambayo haiwezi athirika sana na mambo ya magonjwa na vitu kama hivyo shambani.
Kuna tatizo pia licha ya mabadiliko ya hali ya anga, kuna tatizo ya wakulima kulalamikia masuala ya mbegu gushi ama pembejeo gushi. Nyinyi kama wataalam mna pendekezo gani ili kukabiliana na swala hili?
Sisi tunaambia wakulima sana sana wakijongea huu msimu wa upanzi, tafadhali usiende ununue mbegu kwa mtu ambaye tunaitwa briefcase. Lazima ununue, upate nafasi ununue mbegu kwa Agrovet ambayo imethibitishwa na upewe risiti ambayo iko na stamp, na pia ununue mbegu kwa hiyo mbegu lazima utapata stika. Kuna kitu inaitwa stika ya KEPHIS ambayo iko na namba ambayo ukifanya scratching, ukituma hiyo SMS itaonyesha kwamba hiyo mbegu iko sawa. So ningependa kuambia wakulima wote ambao wa nchi hii ya kwamba ukinunua mbegu, nunua mbegu ambayo iko na KEPHIS sticker, na hiyo sticker either iko mbele ya hiyo paketi ya mbegu ama nyuma ya hiyo paketi ya mbegu, na ukiscratch itakwambia kama hiyo mbegu ni mzuri ama imethibitishwa ama haijathibitishwa. Na sisi kama Seedco huwa tunauza mbegu ambayo imethibitishwa na shirika la serikali ambayo zinaitwa KEPHIS ambayo wanapatiana hiyo sticker. Na tungewahimiza wakulima wetu ya kwamba tafadhali usinunue mbegu kwa mtu ambaye anapita tu barabarani, nunua mbegu kwa Agrovet ambayo imethibitishwa. Na pia ukiwa kwenye Agrovet usikuwe na haraka, angalia hiyo mbegu vizuri, angalia alama ambazo zimewekwa ni kampuni gani. Kama Seedco tuko na alama kadhaa ambazo zinaonyesha, na pia uangalie kama hiyo mbegu, hiyo paketi iko na sticker.
Msimu wa upanzi katika kaunti ya Trans Nzoia, je, tunatarajia ianze muda gani? Na kutakuwa na upungufu?
Hakutakuwa na upungufu. Mi nasema kwamba kama kampuni kama ya Seedco sisi hatuna upungufu hata. Tuko na mbegu ambayo tumetengeneza na tuko tayari kuwaservice wakulima wote katika sio eneo la Trans Nzoia peke yake, lakini eneo nzima la nchi. Na pia wakulima msimu ukianza, tuseme kuanzia wakati huu mwezi wa pili kuenda mwisho hadi mwezi wa tatu hadi wa nne, msimu ukianza, mvua inaweza kuanza wakati wowote, vile tunaangalia mawingu vile inaendelea, na tunaambia wakulima wetu jipange mapema, nunua mbegu yako mapema. Na sisi kama Seedco tutembelee katika maduka zetu ambazo ni za Agrovet, jipange mapema ununue mbegu ili uingie shambani mapema.
Asante. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia akiwataka wakulima pia kuhakikisha kwamba wananunua pembejeo ambayo imeweza kuthibitishwa na shirika la KEPHIS. Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, msimu wa mvua, matayarisho ya mashamba huwa inatekelezwa kuanzia mwezi huu, lakini hadi kufikia sasa bado wakulima wamesita kidogo kutokana na kuchelewa kwa mvua. Na pia hapo jana nilikuwa na kuelezea swala la wale nzige ambao wamekuwa wakivamia mashamba ya wakazi hapa. Wakulima wanasema wacha tungoje kwanza tuone nzige wanaelekea upande gani, ndiposa tuanze kutekeleza shughuli za upanzi. Na pia mwaka uliopita viwavi jeshi waliweza kuvamia mashamba katika eneo hili. Ni swala ambalo limeweza kupunguza ile idadi ya magunia mahindi ambao wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia huwa wanatekeleza. Niko hapa katika eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Tunaendelea kufuatilia mafunzo ya wakulima jinsi ya mbinu mpya na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Kutoka kwangu hapa mjini Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi.